Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mwenge wa Uhuru ulipotembelea wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, ambapo ulikuwa unafanya kazi ya kukagua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya vyanzo vya maji, na hapa wananchi wanalalamika na kutokea vurugu kwa namna gani ambavyo serikali iliwaweza kuwahamisha maeneo ya vyanzo vya maji bila kuwalipa fidia. Na hawa ndio wakazi ambao wamekuwa wakibishana na waaskari hapa wakiwa hawaelewi ni kwa namna gani serikali imeweza kufanya tukio kama hili. Mimi ni Ezekiel Mtewele, usisahau kusubscribe.
Kwa jina naitwa Lilian Chami. Nina shamba la urithi wa babu yetu Shirinjoro maili 6, umeelewa? Sasa iko hivi, mimi nalalamikia uwekwaji wa beacon. Kwanza beacon zimewekwa bila taarifa. Sikuwa na taarifa yote kwamba kuna beacon inawekwa au kuna watu wa bonde la Pangani. Nimekuja kupewa taarifa asubuhi, kupigiwa na mwananchi. Nafika nakuta na miti walishaotesha shambani. Mimi shamba langu pale walikopimia mimi mita 60 wamekula karibu nusu ya shamba. Na ile mita 60 wamepima kwenye dimbwi la maji, sio kwenye chanzo cha maji. Lakini wenyewe watu wa Pangani wanasema ile ni nini? Dimbwi la maji, ni chanzo cha maji. Kwa mimi ninachokiomba, kwa sababu ile shamba tumekuwa pale, tumefuga pale, si ndio hivyo? Ni miaka na miaka. Alafu mbaya zaidi walishapitisha sheria, wakaeka mawe upimaji, wakaonyesha mwisho wa barabara na tukatengeneza barabara ya utawala. Kwa hiyo kulikuwa hakuna communication, huku haturuhusi kuruka na wao hawaruhusi kufanyaje kuruka huku. Sasa tunachokisema, hata kama bonde la Pangani wameamua kwa kufanya hivyo, si ndio hivyo? Je, kulikuwa kuna negotiation ya aina yoyote? Tulikaa tukazungumza hilo jambo? Kulikuwa hakuna mawasiliano. Mimi ninachomuomba Mama Samia alitizame hili jambo kwa macho mawili. Mimi kama mimi, ile eneo alilochukua sina hata pa kuotesha tena mahindi, wala sijui watoto au wajukuu watakula nini. Naomba tu mama aliangalia hili swala kwa jicho la pili, aangalie nini kifanyike. Kama ni kweli wanahamishwa, basi waangalie watu tupate fidia. Hilo ndo nalomuomba mama.
Dativa Beda walikuja tu wakapima, lilikuwa sisi tulikuwa tujaambiwa, wakaja tu wakapima huko kote huko.
Walipopima nikaona wameweka bikoni siku ya Jumapili. Walipoweka bikoni siku ya Jumapili, Jumatatu ndo akaweka bikoni na kuotesha miti.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.